Leo tupo na taarifa ambayo imetufikia mezani. Ni taarifa ambayo inahusiana na wananchi wa Afrika Kusini wanaopinga kutolewa kwa chanjo ya corona. Jana waliandamana katika mji wa Johannesburg wakieleza kusikitishwa kwao na majaribio ya kwanza ya chanjo hiyo kufanywa kwa binadamu barani Afrika kwa ajili ya chanjo ya corona. Jumatano iliyopita wataalamu wa chuo kikuu cha Oxford waliandaa chanjo ya kwanza ya majaribio kuwahi kufanywa nchini Afrika Kusini ambayo ilihitaji watu takriban 2000 kujitolea kupata chanjo hiyo. Taarifa zinasema kuwa kujumuisha kwa nchi ya Afrika Kusini katika majaribio ya chanjo hiyo ya corona kumehusudiwa ili kuhakikisha kuwa bara la Afrika linapata chanjo hiyo kwa gharama nafuu na lisiachwe nyuma katika uwanja huo wa kupata chanjo ya COVID-19. Waandamanaji walikusanyika mbele ya chuo kikuu cha Witwatersrand katika mji wa Johannesburg wakipinga nara za hatutaki wa Afrika kutumiwa kama nguruwe wa Guinea. Waandamanaji hao wamehoji kwamba inakuwa vipi watu wafanyiwe majaribio ya chanjo hiyo ya corona bila kujua hatari na madhara yake. Wamesema majaribio hayo yaliyopangwa kufanywa nchini Afrika Kusini kwanza yanapaswa kufanyiwa watoto wa wabunge na watoto wa mawaziri na si kwa wananchi maskini wa nchi hiyo. Hadi sasa Afrika Kusini ina idadi kubwa ya watu walioambukizwa virusi vya corona barani Afrika, ambapo hadi sasa nchi hiyo imethibitisha kesi zaidi ya 150,000 na vifo zaidi ya 2,600. Na pia ikiwa nchi ya Tanzania ilishakwisha kutangaza kuwa virusi vya corona vilishapungua kwa asilimia chache iliyobakia, hadi sasa kuwa hakuna maambukizi yoyote yaliyojitokeza kwa nchi za Afrika Mashariki ikiwamo nchi ya Tanzania. Bwana, endelea kuwa nasi kwenye Fazoh Online Media. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare ili uweze kupata update mbalimbali kila siku kwenye Fazoh Online Media.